Leo ni leo, mtazamaji wangu, kama vile nilikuwa nimekufahamisha tayari, Edwin Sifuna pamoja na timu yake kina Babu Owino, kina James Orengo na hiyo timu yote ya Linda Mwananchi tayari wameingia Mombasa Tononoka Grounds, na nimekuambia kwamba hii timu imekuja kuchafua kabisa kaunti ya Mombasa. Mtazamaji wangu, juzi tu tuliona Oburu Odinga na timu yake wakiingia pale Tononoka Grounds na wakaweza kupokelewa na watu wawili watatu, lakini sasa Edwin Sifuna ameingia pale kuonesha mtazamaji wangu Oburu Odinga pamoja na wenzake kwamba spirit ya baba iko kwa Edwin Sifuna, iko kwa Linda Mwananchi na sio kwa Linda Ground. Nataka kwanza nikuoneshe tu current situation upande wa Tononoka Ground, mtazamaji wangu, siku hii ya leo, lakini kwanza nikuoneshe vitu vile watu wanaonekana kwamba watajiingiza pale kwa wingi.
Hi Mombasa, are you ready for Sifuna? Are you ready for Sifuna? Nauliza after Ramadan. Are you ready for Sifuna Mombasa wewe? Nani mwenye raha kama mimi? Amna. Do. Sisi ndo Sifuna. Ama sisi ndo Sifuna, sisi ndo tuko. SG wetu Mombasa tunakukaribisha. We are ready for you Mombasa. Welcome. Welcome Sifuna.
Tutakuwa hapo yani kama 50,000 yani. Huo uwanja hata naona ni mdogo, mngetafuta uwanja mwingine mkubwa zaidi yani. Kwa sababu huo uwanja mimi nauona mdogo, uwanja wa Tononoka bado ni mdogo mazee. Si tumepanga tujaze more than 50K people, tujaze huo uwanja, haijaionekana hiyo. This will be massive. Hii itakuwa kubwa. Yaani ni mbaya.
Ni mbaya, itakuwa mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Ni mbaya. Hii itakuwa mbaya hii. Unaona hii? Hii itakuwa mbaya. Yaani unaona cheki? Yaani watu watajaa ile mbaya yani.
Raia anaweza enda akanunua tear gas, mniambie, kwa sababu mimi na tear gas ni kitu moja. Wacheni niwaambie hivi. Tunaenda Mombasa Sunday, lakini viongozi wetu, wacheni tu niambie hivi, at least this time round kuna watu wenye wanataka kuenda Mombasa lakini hawana venye wanaweza enda. At least mtoe hata gari, mtoe hata gari. Watu wa tutam tunaona wanabebwa, watu wanabebwa kutoka Nairobi wanaenda hadi Busia, hadi Mombasa. Watu wanabebwa tutam. Hata sisi watu wa one term tusiogope. Toeni pesa bwana, wafuasi wenu wabebwe. Eh? Sasa mkiwa huko mko na nguvu bwana. Hmm? Msikuwe tu hadi mnatufinyilia sana. Sisi kama wafuasi wenu. Sasa ati mtu anataka kuenda Mombasa lakini sasa ati fare imemshinda. What are those? Ni nini? Babu Owino, Edwin Sifuna, Orengo bwana, toeni magari bebe watu from Kisumu to Mombasa, from Nairobi to Mombasa, from all parts of Kenya to Mombasa. Tuende tujaze Mombasa bwana. Pwani ni yetu. Tuende tuoge huko, tuogelee maji ya chumvi huko Lake Magadi, hata mimi nione hata huko tukunywe madawa.
So inaonekana kwamba mtazamaji wangu, watu watakuwa wengi sana pale upande wa Tononoka Grounds siku hii ya leo, kwa sababu watu wengi wanapenda hii timu ya akina Sifuna. In fact kuna watu wawili watatu tu ambao tayari wameweza kupewa kitu kidogo maybe, ama wanataka tu kuharibu hiyo mkutano kwa sababu wanasema kwamba Mombasa sio ya kina Sifuna, ni ya kina Oburu, lakini sijui itakuwa namna gani. Kwanza tazama huyu vile anamwambia Sifuna.
Assalamu alaikum, Ijumaa Mubarak. Leo nimeona wakurugenzi wanasema wanakuja Mombasa, jamaa za Sifuna, Orengo na Babu. My friend, mtakuja kukimbia huku. Haya, hii ni advice yangu kwao, watakuja wakimbie, sitaki mchezo, mtakuja mkimbie huku. Huku watu ni two term na mkurugenzi ni Oburu, na hatutaki mchezo. Hiyo mambo yenyu linda sijui nchi sijui linda nchi gani, kalindeni kwenyu huko. Nawasubiri, by the way, I wish nitakuwa Mombasa that day. Ah, niwakimbize huku mwenyewe. Otherwise njooni.
So ni kawaida, na hata hiyo tunajua, na hata Sifuna anajua hiyo kwamba lazima kuna watu wawili watatu ambao tayari wanapanga juu chini ku make sure kwamba wameweza kuharibu hii mkutano ya kina Sifuna. Lakini je, watafanikiwa? Itakuwa ni ngumu kwa sababu watu wengi wako kwa upande wa Sifuna. So mkija watu 10, mkuja kushindana na watu 10,000 itakuwa ni kibarua kigumu sana, na mtaangalia tu mkose, otherwise ibidi mjoin hiyo team. So mtazamaji wangu, hivyo ndio mambo yanakuwa yanatarajiwa kufanyika siku hii ya leo hapa jijini Mombasa, Tononoka Grounds. Mtazamaji wangu, nimekuambia kwamba hii imekuwa ni ngome ya kisiasa ya baba Raila Amolo Odinga kwa muda mrefu sana. So tukiona ile timu ambayo iko na spirit ya baba hii ya kina Sifuna, nafikiri kwamba itakuwa na watu wengi sana, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba last 2 weeks wakati kina Orengo, wakati kina Oburu Odinga walikuwa kwa hapo Tononoka Grounds, mtazamaji wangu, walipokelewa na watu wachache sana. In fact, watu walishangaa kama hiyo ni ODM iko Mombasa. Watu wachache sana, na tuliona videos vile walikuwa wanalepewa elfu elfu moja, elfu moja, elfu moja ili waweze kuattend, lakini bado wakawa ni watu wachache sana ambao waliweza kujitokeza pale. So hiyo inaonyesha wazi kwamba watu wote ambao hawakujitokeza kwa hiyo mkutano na wamekuwa wakijitokeza wakati wa baba Raila Odinga watajitokeza siku hii ya leo wakati Sifuna na timu yake watakuwa pale. So hiyo inaonyesha wazi kwamba mtazamaji wangu, Edwin Sifuna ndio ako na spirit ya baba Raila Amolo Odinga. Lakini wacha tusiseme hivyo sasa hivi, tuseme hivi baadaye mchana, kwa sababu najua kwamba by mchana tutakuwa tumejua hii mambo ambayo anazungumza kama ni kweli ama si kweli, kwa sababu kulingana na vile watu watajiingiza pale, itaonesha wazi kwamba Edwin Sifuna ndio kusema Mombasa ama Oburu Odinga ndio kusema. In fact, nimekuambia kwamba ukitaka kujua wale watu organic kabisa wana jitokeza kwa mikutano ya kisiasa, angalia wale watu ambao hawajavaa uniform. Uliona wale wa ODM wote walikuwa Tononoka walikuwa wamevaa ma t-shirt. So hiyo inakuonyesha kwamba unapigwa 1000 na unapigwa t-shirt, unapigwa 1000, unapigwa t-shirt, unapigwa 1000, unapigwa t-shirt. So hiyo inaonyesha kwamba hao sio organic. Lakini angalia wale ambao Sifuna atakuwa nayo leo. Unapata mtu amevaa nguo ya kinyumbani, mwingine amevaa nyumbani, mwingine hakuna ile uniform, na hiyo ndio inaonyesha wazi kwamba hao ni watu organic, si watu fake, si watu wa kununuliwa kama wale ambao tuliona ODM kina Oburu wakifanya. So niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali kwa sababu nitarejea hapa hapa hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.